Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, inawezekana wakati huu una msongo wa mawazo kichwani yanayokukosesha raha na utulivu wa nafsi kwa kuwaza mambo mbalimbali ambayo umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake, na unafikiria ni namna gani jinsi ya kuitakasa nafsi yako na kutoka katika hii dhiki ya nafsi uliyokuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad kwa kuambia waja wangu, enyi waja wangu ambao mmezikosea nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika yake yeye ni mwingi wa rehma na mwingi wa maghfira. Lakini hii toba ina masharti yake ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali, na masharti ya toba ni matatu ya msingi. Kwanza ni kujuta kwa dhati kwa yale maovu ambayo umeyatenda. La pili ni kuachana na lile ovu. Sharti la toba la tatu ni kuweka nia ndani ya moyo wako kutorudia tena lile ovu. Pia kuna haki ambazo ni kati yako na binadamu wenzako. Sawa, ulimuibia mali yake, ulimdhulumu haki yake, basi sharti la toba mpaka itimie, inabidi ile haki uirudishe kwa muhusika. Ukitimiza haya masharti ya toba, basi utakuwa umeitakasa nafsi yako na ukisubiri fadhila za Allah katika kukusamehe. Mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.